Intimacy is a place of fellowship. Ni mahali ambapo unaenda unamimina moyo wako mbele za Bwana. Is a place of complete surrender. Is a place of brokenness. Nisikilize ndugu zangu, ninafahamu vijana wenzangu, I know sikuzaliwa nimeokoka, sikuwa hivi, ni neema za Mungu tu zimenisaidia. I know wanavyuo, najua mnayopitia, kwa sababu kuna mambo nimeyafanya pia kabla Bwana hajaamua kunichukua na kunitengeneza kwa hivi. Ninafahamu ambacho mnapitia. I know, I know. Ninajua mnayopitia. Unaweza kuwa unaimba vizuri, ni mwabudu halisi, lakini you are fornicating. Oh my God. Unaweza kuwa unahubiri vizuri, watu wanakusifia, lakini you are struggling with masturbation. Am I lying? Am I lying? Unaweza kaa uko hapa, lakini unafahamu kabisa kuna mwanaume unaishi naye kama mmeoana na wazazi wako hawajala mali yako. And you are loving God. Hey, you are loving God. Hallelujah. Na tukikwambia jitambulishe, sema naitwa Esther Kashaula, nimeokoka, nampenda Yesu na mbinguni naenda. Oh Jesus. Mahali pasiri ndo mahali ambapo unavunjika vunjika moyo wako mbele za Mungu. Ndo mahali huwaga naita is a nakedness principle. Ni mahali ambapo unakuwa uchi mbele za Mungu and you are not ashamed. Ni mahali ambapo wazee wangu wa kiimani wanaweza kufahamu. These things called ministry. Hii inaitwa huduma. Usione watu wanacheka kwa nje, wana vidonda vingi ndani ya mioyo yao. Mahali ambapo unaweza ukamimina moyo wako, ukavua vyeo vya uchungaji, ukavua vyeo vya utume, ukavua vyeo vya uinjilisti, ukavua vyeo vya uimbaji, ukavua vyeo vya biashara, ukaambia Mungu, I am your son. Mungu, mimi mwanao. My God. Nina tamaa ya macho na tamaa ya mwili. Ninaimba vizuri, watu wanasifia, wanasema nitafika mahali, lakini Mungu usiponisaidia, there is a day I'll be ashamed. If you nisikilize, I'm trying to talk with your life, my friend. Yaani ndio sema ambapo unasema unaambia Baba, kuna mtu na uchungu naye siwezi kumsamehe. Kama usiponisaidia siwezi kumsamehe. That's a place of brokenness, openness. You are very open to God. It's not about it. Oh, watu wananisifia, watu oh, no sir. Hapo mahali hata mke wako anaweza akajua unaongea. Ni wewe na Mungu wako. Unaambia ukweli Mungu, Mungu mimi kwa kweli ni kweli nimehubiri vizuri, nimefanya vitu vizuri, lakini nikwambie ukweli Mungu, nina tamaa ya mwili. Usiponisaidia nitazini kama wanaozini wengine. Bwana Yesu, I'm struggling with masturbation. Ninafahamu hakuna anayejua, but I'm struggling. God, help me. Have mercy on me, God. That's a place of sacred place. That's why you have to master the mystery of the sacred place. And watu wote wa mahali pasiri ni marafiki wa Mungu. Watu wote wa mahali pasiri ni marafiki wa Mungu. Wanaweza kawa wanakosea kama unavyokosea, lakini they are all punished kama wewe. Mnamkumbuka Daudi? Twende taratibu. Watu wengi hapa najua ni watu wa Bible, sawa? Twende taratibu. Kati ya Daudi na Sauli nani tena makosa makubwa? I don't hear you. Kati ya Daudi na Sauli nani tena makosa makubwa? Sasa Mungu kama Daudi ndo ametenda makosa makubwa, kwanza amezini, ameua, alafu still he is your friend. Hapana, Mungu ni and God, Mungu sio dhalimu. Unajua tofauti kati ya Daudi na Sauli? Daudi alikuwa ni mtu wa mahali pasiri and he was very open before God. Bwana Yesu, ujana huu bila wewe siwezi. Ninafahamu kabisa kama usiponisaidia na mimi nitaanguka wanapoanguka wengine. He was very open before God. Second place is a place of brokenness. Second place is a place of openness. Hapo ni mahali pa uwazi. Nisikilize. Najua hapa wengi ni vijana, mnaweza mkawa mnatamani kufika mahali fulani ambapo Bwana amewafikisha watumishi wenu wengi wa Mungu, sio hivyo?
Lakini one thing ambacho nakifahamu, bado sijatembea na Mungu vizuri, sijafika nakotaka kufika, lakini at least a little bit I can tell, ninaweza nikaeleza kidogo kwa kizazi changu, ninaweza kwa kidogo, by the grace of God. My friend, kila mahali pa ukuu kuna changamoto ambazo ungejua zipo usingepita, wala usingetamani kufika ambako umeona watu wanafika. Ninafahamu, naona watumishi wengi wa Mungu wanasema natamani kuwa, oh my God, give me this mantle, the mantle of Benson Idahosa, the mantle of Catherine, oh kalakatoshkebaya gada. Hey, that's very powerful and wonderful prayer. But one thing I have to tell you,